Maana nchi ya Tanzania ni ya maana sana. Sasa unakumbuka Mama Samia tulipokuwa tunapata hela zile za corona, unakumbuka? Ehe, zilikuja mwezi wa 8 kule bungeni na mimi nilikuwa mbunge mwaka 2021. Zile hela zilikuja nje ya cycle ya bunge. Yaani zile hela zilikuja wakati bunge limeshamaliza vikao. Na wakati bunge linamaliza vikao, mama unakumbuka, mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kubwa kabisa kwa maana ya dhamana kuliko zote, ile ambayo ilikuwa kipindi kile inaitwa Utawala na Serikali za Mtaa, USEMI. Tukapitisha trilioni 7.8. Trilioni 3.8 ni matumizi yanayojirudia, recurrent. Halafu trilioni 4 ilikuwa ni fedha ya maendeleo, kujenga hospitali, kujenga madarasa, kujenga vyoo, barabara, TARURA, kila kitu. Mama, unakumbuka hela ya corona ilipokuja, sitaki kusema kwamba kwanza ilikuja nje ya budget na ilipokuja kupangiwa matumizi yote iliingia kwenye matumizi ya kawaida. Inawezekana mlikuja kurectify hapa na pale, lakini unafahamu pesa ikija nje ya tumeshafunga bajeti na imeshatoka, haitakiwi kutumika kwenye mambo ambayo yameshapangiwa fedha. Inatakiwa itumike kwenye mambo mengine ambayo hayakupangiwa fedha. Kwa mfano kipindi kile ni corona, ni mtikisiko wa dunia. Kwa hiyo kimsingi pesa ile ilitakiwa ikatusaidie kushajiisha, kustimulate mauzo yetu nje ili tuweze kupata fedha ya kigeni kuingia ndani. Lakini unakumbuka zile hela zote tuliziingiza kwenye mambo ya maendeleo, kujenga madarasa, kujenga vituo vya afya na vitu kama hivyo. Mimi niliwahi kutoa ushauri na onyo kwamba wanapokwenda kutekeleza hela zile za corona, msisahau kuna trilioni 4 tuliziwekea budget kwenye mwaka huu wa fedha 21/22. Unakumbuka ile audit, ile ukaguzi uliokuja na madudu mengi sana mama, unakumbuka? Ukasema utaunda kamati ya makatibu wakuu wakarekebishe na nini. Unakumbuka mama ile yale madudu yote mimi nakuhakikishia yalitokea kwa sababu kuna hela mbili zilikutana hivi. Hela ya corona inafanya mambo yale yale na hela ya budget ya serikali inafanya mambo yale yale. Ndio maana wewe waulize wataalamu wako, kwa nini tulizunguka tukaona madarasa yamejengwa kwa hela ya corona, lakini hatukuona madarasa yaliyojengwa kwa hela ya budget? Tazama pale ulisema wataunda, tutakuja kuambiwa pesa ile iliharibika ilikwenda kwenda wapi. Sasa mambo kama haya ndio ambayo tunatakiwa tuyalinde, ndio maslahi ya taifa letu la Tanzania. Ni muhimu sana tukazingatia. Lakini ukiona ufisadi unashamiri, lakini unaona mambo hayafanyiwi kazi, ili haipendezi. Kwa mfano mama, mimi nikuume tu sikio sasa hivi